Na hali ya wanafunzi wengi wa kike kutoendelea na masomo yao imetajwa kuchangiwa na umaskini unaosababisha wengi wao kukosa sodo za kutumia katika siku zao za hedhi. Mercy Kibe ni mwanahabari wa Runinga Magharibi.
Kulingana na mwenyekiti wa kundi moja la kina mama katika eneo bunge la Matungu, Asha Mkoya, waliamua kuungana kama kina mama na kuanza kushona visodo vya kuwafaa wanafunzi wa kike wa shule za msingi baada ya kubaini kuwa wanafunzi wengi wa kike hukosa kufika shuleni siku zao za hedhi na hata wengine kukosa kuendeleza masomo kwa kukosa visodo, akisema tangu kuanzisha kwa mpango huo visa hivyo vimezidi kupungua.
Hii kazi tumeanza baada ya kufanya gender tracking, tukaona ya kwamba watoto wetu walikuwa na drop kwa sababu walikosa sanitary towels. Wengi walikuwa wajawazito, wengi wakaenda nje ya shule kwa sababu tukapata ya kwamba mmoja wao ilikuwa hawakuwa na visodo, na tukaanza kushona tukipeana wanafunzi. Lakini kabla hatujaanza tulikuta msichana anaitwa Metrin Mapesa, naye akasema ya kwamba anaweza kutafutia wale wafadhili ambao watakuja kutusaidia. Kwa hivyo yeye akaenda akatafutana na wafadhili, mmoja wao ni Simon Achieno, wakatuletea cherehani za kushona, wanatuletea materials, na wamama hawa ambao ni wa chama tukakaa pamoja tukaanza kufundishana kushona.
Aidha, wanasema wanajitegemea wenyewe kwa lengo la kukuza elimu ya mtoto wa kike, wakisema kufikia sasa wamesaidia zaidi ya shule 10 za eneo bunge la Matungu.
Na tukifanya hivyo tunajua tunapunguza mimba za mapema. Kwa hivyo tulikuwa tunaomba wafadhili wengine kama wako wanaweza kutuletea materials tuendelee kushonea watoto tukiwagawia. Na kila shule tumeenda, walimu wamefurahi, hasa hata watoto wamefurahi wakisema ya kwamba hawakuwa wanapata hizo sanitary towels.
Wasichana tumefurahi? Ndio. Kwa hivyo hiyo furaha ya wasichana wangu inatokana na yale mazuri ambayo The Frontiers wametuletea katika shule yetu. Tumekuwa na changamoto za wanafunzi hasa wasichana kukosa kuja shule wakati ambapo wanapata hedhi kila mwezi. Serikali imekuwa ikijaribu lakini bado hatupati hedhi za sodo za kutosha kwa hawa wasichana.
Walikuwa wakizungumza haya katika shule ya msingi ya Namalasire Comprehensive baada ya kundi hilo kuwafaa wanafunzi wa shule hiyo na visodo hivyo, huku naibu mwalimu mkuu wa shule hiyo akipongeza kina mama hao akisema wamewafaa wanafunzi wengi.
Na sasa mtoto msichana hawezi kukaa nyumbani hizo siku 4-5 ambazo ni dhahiri kwa attendance registers ya kwamba wanakaa nyumbani na ni kwa ajili ya kuwa kwa periods. Sasa watoto wetu watakuja shuleni, hawatadanganywa sana sana na vijana wadogo bodaboda ambao huwapatia shilingi 50, 100 ili wapate kununua sodo na hapo kuchangia mimba za mapema. Watoto wengi hawana wazazi, ni mayatima. Kuna number of mayatima kwa hii shule. Kuna watoto wengi ambao mama yao na baba yao wamedivorce, wengine wameenda kutafuta ajira kwa nchi jirani ama hata huko Nairobi, wakiacha watoto wasichana hivyo.
Asante sana wageni wetu kwa kazi nzuri waliofanya.
Nikiripotia runinga ya Magharibi kutoka eneo bunge la Matungu, kaunti ya Kakamega, mimi ni Kibe Mercy.